Haya sasa, mimi kama Dr. Emmanuel leo nataka niwafundishe kwa wewe mfanyabiashara, kwa wewe mkulima, yaani uepukane na ubukuzi chuma ulete, uepukane ubukuzi chuma ulete ya aina yoyote. Sasa basi cha kufanya, na hisi unaona hivyo vitu vinavyopita hapo, na hisi unaviona hapa. Kuna jiwe, mawe meupe yale ambao ni meupe hayo hapo. Kuna pini zile za kizamani kama unavyoona hapo. Tuna maharage, maharage meupe yale, sio mnayaona maharage meupe. Utakachokifanya sasa kwa hapo, sio umeelewa? Jiwe ndo kama hilo, kipini hicho hapo kile cha zamani, maharage na hiyo hapo jiwe. Utakachokifanya, tafuta kitambaa cheusi au chekundu cha aina yoyote, hata ukipata mfuko hamna shida. Funga, tafuta kipini kimoja tu, tafuta na jiwe, jiwe hilo hapo kama unavyoliona leupe moja tu kidogo. Kisha tafuta punje moja ya maharage meupe, sio maharage tofauti na meupe, yawe meupe hivyo. Kisha funga kwa pamoja vyote, nenda kagundisha. Kama ni mfanyabiashara, kagundishe kwenye draw yako unapowekaga hela. Na kipini usisahau kuchanganya vyote. Utaniambia mwenyewe, utaniambia mimi ndo ninayetengeneza bukuzi. Mi ndo Dr. Emmanuel. Usikose kusubscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata video zangu. Mi ndo Dr. Emmanuel na kuweka wazi vyote. Utaniambia fanya, niambie kama bado tatizo lipo.